Hello bestie, karibu tena kwenye Official Mina's Vlog. Leo bwana, bado nimekuja kuwasanua pia. We mgeni, ushakata visa au ushafanikiwa kufika Dubai na umefika unatafuta kazi, kuna vitu unatakiwa uwe navyo makini. Video iliyopita nilizungumzia kuhusu airport kwa makini, lakini pia ukifika Dubai pia lazima uwe makini. Dubai ni mji wenye movement sana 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 sana. Hivyo mpenzi, usipokuwa makini unaweza ukakuta umeliwa pesa na umeishiwa pesa, unaomba tena pesa kutoka nyumbani na bado haujafanikiwa. Kuna mchezo, kuna maagenti Dubai, kuna mchezo wa kuuza kazi, nafikiri nilishazungumzia huko nyuma. Yaani mtu anapata kazi, anauza kazi. Of course sio mbaya kuuza kazi kwa sababu mtu anakutafutia maisha yako, eh. Kulipa pesa ili upate kazi sio mbaya, hiyo ipo. Lakini kuna wengine wale waongo. Mtu anakwambia kabisa, bwana, kuna kazi, mshahara dirham 1800, commission 700. Sijui umenielewa. We mgeni ukifika, mpe kwanza commission, anakupeleka kazini. Sijui umenielewa. Sasa wewe ushatoa commission yako, umepelekwa kazini, yaani unaambiwa unapelekwa kazini, matokeo yake mtu anaingia mitini na kamisheni yako. Kwa hiyo ukija Dubai, kitu cha kwanza hakikisha unayempa kamisheni unamfahamu, ikiwezekana dili na mwenyeji wako pale ulipofikia, kama kwenye bed space, kama kwenye nini, mshirikishe kwa kila hatua, ili ikitokea hata hiyo kazi unaambia bwana, kuna kazi hii, nimeambia kamisheni hii, hebu ongea naye wewe, kwa sababu wewe mwenyeji. Yule akudirect aongee naye akusaidie. Lakini ukiingia kichwa kichwa, kuna wengi wanakuambia wanauza kazi, kumbe mtu kakaa bed space au nyumbani ana kazi, kazi yake ni kutengeneza kazi za uongo, kusema anauza kazi za uongo, kula commission za watu. Hii ni mbaya sana. Mwisho wa siku unaliwa commission yako ambayo uliandaa akiba, una pesa tena kulipa bed space, una pesa tena kununua kazi, visa yako inaisha, unaingia kwenye overstay. Mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye matatizo na kuanza kuchukia Gulf na kuanza kukumbuka bora ningebakia nyumbani niliko kwa naingiza mia mia au niko kwa na fight kuliko kuja huku yamenikuta mabalaa. Kwa hiyo leo na wewe ukiangalia video hii, kama una ndugu yako anasafiri au ana mpango wa kusafiri, naomba ukae umfahamishe na umueleweshe na umtumie hata hii video, share naye asikilize, naye akishare na mwingine, tutakuwa tumeokoa watu wengi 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 sana. Watu wanalizwa wengi sana, wanalizwa kwenye commission. Mtu kabisa anaandika nataka kazi, nataka nani, kuna kampuni nataka helper wawili, mshahara kiasi fulani, uwe na visiting visa au cancellation, commission 700, mshahara 1500. Nipe kwanza commission na kupeleka kazini. Wewe unataka kazi maskini, ukiangalia umechoka kulala bed space, unatoa pesa, mwenzako anaingia mitini, inakuwa inakukosti wewe. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment mpenzi wangu, ili nitakapoweka video nyingine uwe wa kwanza kupata, na tuelimike na tusaidiane. Naomba support yako. Support yako kwangu wewe ni kusubscribe tu. Mimi nitakuja nitatoa kila ninachokijua kuhusu Gulf, hilo nimeahidi, na nitashare mazuri na mabaya. Bye bestie.